ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال: أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين، إلى أن قال: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ndugu zangu, leo kwa mara nyingine tena Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa pumzi za kutosha za kuweza kuingia tena na kufikia mwaka mpya wa Waislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi hizo mpaka leo hii kuweza kukutana kwa pamoja hapa kama ilivyokuwa ada, tukiwa katika mwaka mpya wa Waislamu, mwaka ambao unabeba majonzi mengi ya Waislamu kutokana na historia yao. Mwaka mpya wa Waislamu ambao unawakumbusha Waislamu hasa wale wasiojua na kuwaelimisha wale wenye kujua lakini wana maarifa potofu kuhusu historia ya Waislamu. Mwaka huu mpya wa Waislamu ni sehemu katika fursa muhimu, bali jukwaa la kuwaelimisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu yale yaliyojiri katika maisha yao, katika maisha ya historia yao, katika maisha ya wazee wao, katika maisha ya dini yao, kwa sababu kama walivyosema wataalamu, asiyejua historia yake, umma usiojua historia yao hauwezi kujua hadhiri yao.
Lakini vile vile hauwezi kuwa na dira ya mustakbali wao. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya kuwa ni miongoni mwa wale walioyaona hayo na wakaongozeka na nuru ya Ahlul Bait alayhimus salam. Ni mambo ya kusemewa alhamdulillah, ni mambo ya kumshukuru Mungu. Katika hadhara yetu hii na katika eneo hili ni siku ya kwanza ya majalis za kukumbuka familia ya Bwana Mtume. Na mimi kwa upande wangu nimepanga kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu insha Allah kwamba majalisi zote nitakazozifanya nitakuwa na mfululizo, sio hapa peke yake, lakini kwa kuanzia leo hapa na maeneo mengine tutakuwa na mfululizo wa mada ikiwezekana 10 au hata zaidi kwa kadri ya fursa, lakini zote insha Allah zitakuwa chini ya unwani inayosema mchango wa propaganda katika harakati dhidi ya Imam Hussein. Mchango wa propaganda dhidi ya harakati za Imam Hussein. Propaganda zina mchango gani katika kupambana na Imam Hussein, kupambana na Ahlul Bait? Hilo hasa ndilo ambalo tunataka tulijue katika mfululizo wa mada tutakazozungumza hapa Arusha, Moshi na maeneo mengine. Na kwa hatua ya kwanza tutaeleza kwa ufupi sana nini maana ya propaganda, kwa sababu neno hili pia ni la Kiswahili. Propaganda pia ni neno la Kiswahili. Kwa tutaeleza kwa kifupi sana, lakini tutaangalia zaidi kwa nini tumechagua mada hii, na hapo tutachukua muda vile vile kuzungumza kwa nini tuzungumze kuhusu propaganda dhidi ya harakati za Imam Hussein. Lakini zaidi ya hapo tutazungumza concept muhimu, dhana muhimu, mafahimu muhimu zinazohusu neno propaganda, maana ya neno propaganda, na kule ndiko ambapo tutaona mambo mengi ya kuweza kuzungumza, ili hatimaye tuone harakati za Imam Hussein, lakini harakati za Ahlul Bait kwa ujumla zilikabiliwa vipi na propaganda. Lakini tufahamu kwamba tunaishi bado katika zama ambazo sisi wengi ni mateka wa propaganda, na dunia imesimamia katika kuendesha mambo yao kwa kutumia propaganda. Haya ndiyo mambo ambayo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tajaribu kuyatizama. Aya tulizosoma ni aya ya 6 katika surati Al-Hujurat. Aya ya 6 katika surati Al-Hujurat, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujilieni fasiq na habari. Naba'in ni nakira, habari ayu naba'in, aina yoyote ile ya habari. Fatabayyanu, basi hakikisheni, msiipokee tu mkaifanyia kazi, kwa sababu mkiichukua habari hiyo bila kuhakikisha mkaifanyia kazi, matokeo yake yatakuwa ni mabaya. Na Mungu anasema fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, hatimaye mkishaifanyia kazi ikaleta matokeo mabaya, mtakuwa ni wenye kujuta kwa yale maamuzi na vile mlivyofanya. Dharura na umuhimu wa kuhakikisha habari unazoletewa. Lakini vile vile tumesoma aya kadhaa na tukaacha nyingine katika surati An-Namli, hasa katika kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam, na hasa alipokuwa akikagua jeshi. Suleimani alikuwa na majeshi ya binadamu, Ya ndege, ya majini, majeshi makubwa sana. Na alikuwa akikagua majeshi yake kama vile kiongozi wa leo anavyokagua jeshi au gwaride. Alipofika mahala hakumuona ndege anaitwa hondohondo, alhudhud. Na Mungu anasema watafaqada at-tayra, akakagua ndege. Faqala, akasema ma liya la ara alhudhuda am kana min alghaibin, mbona simuoni hondohondo? Au yeye ni katika ambao hawapo, ni ghaib, hayupo. Kisha akaahidi kwamba kwa kuwa ameondoka bila ruhusa yangu na simuoni katika hadhara yangu, basi la uadhibannahu adhaban shadida, atakaporudi nitamwadhibu adhabu kali, au la adhbahannahu, au nitamchinja, au la yatiyanni bisultanin mubin, au aniletee hoja ya wazi wazi kwa nini hayupo. Qur'ani inatueleza kwamba hondohondo alipokuja alileta hoja na ilikuwa ni sultanun mubin, ndio maana hakuadhibiwa. Kwa hivyo aliweka kitu anachokiita wazungu excuse, kwamba akiwa na dharura na maelezo ambayo yanakubalika sitomwadhibu. Na hondohondo alipokuja sasa, Qur'ani inasema hakuchukua muda baada ya tukio lile, famakatha ghaira baidin, hakuchukua muda akahudhuria katika hadhara ile, akaanza kujieleza akimwambia Suleimani, faqala ahattu bima lam tuhit bihi, mi bwana nina habari, nimeweza kufahamu mambo ambayo wewe huyajui. Haya ni yepi hayo? Anasema wajituka min sabai binabain yaqini, nimekuja kutoka mji wa Saba, nchi ya Saba, nimetoka Yemen huko, lakini nimekujilia na habari ya yaqini. Naomba haya yote tunayaelezea kwa sababu tunataka tuyapigie mstari, yote tutayapitia kuweza kuyajadili. Anasema amekuja kutoka Saba, lakini amekuja na habari yenye yaqini. Ye hakuulizwa habari ile ina uhakika wa aina, lakini alijitetea akasema ina yaqini. Yaqini ni marhala ya juu ya jambo, ya uhakika wa jambo, si ndio? Ndio wengi katika sisi hatuna yaqini na Mungu, tuna imani na Mungu. Na mwenye yaqini na Mungu ni yule mtu ambaye amefikia daraja ya juu sana. Wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi waliyakuna min almuqinin, kwamba Ibrahimu ili awe katika watu wenye yaqini, Mungu alimuonyesha ufalme wake uliojificha, malakut, akayaona mambo yakampa yaqini. Kwa hivyo yaqini ni daraja ya juu, sawa sawa itakuwa ni ainul yaqini, haqqul yaqini au ilmul yaqini kwa mujibu wa Qur'an. Sasa huyu ana moja katika hilo, imma ni ilmul yaqini, amepewa habari za uhakika, au ni ainul yaqini, ameona, au ni haqqul yaqini, ameyaishi yale mazingira kabisa. Unaelewana? Kwa hivyo amejitetea, anasema jituka min sabai, kutoka katika nchi ya Saba, min binabai, na habari yaqini, yenye yaqini. Tuyapigie mstari tukomee hapo. Kisha akaeleza habari yenyewe ni ipi, na nyinyi mnafahamu. Anasema wajadtu mra'atan tamlikuhum, nimkuta mwanamke anawatawala na amepewa arshi kubwa, nimewakuta wanaabudu jua pasina Mwenyezi Mungu. Akatoa maelezo mengi Lakini Nabii Suleiman akamkabili kwa kumwambia, kwa kusema qal, akasema sanandhur, tutaona bwana. Wewe umeita ni naba yaqini, lakini haikutosha kuwa Suleimani aipokee aseme nimeridhika, bali alisema sanandhur asadaqta am kunta min alkadhibin. Tutahakikisha kwa lugha nyingine, ili tujue kwamba habari ulioileta wewe ni ya kweli au wewe ni miongoni mwa waongo. Anayefanya hayo nani? Ni Suleimani. Anayafanya kwa nani? Kwa Hudhud, hondo hondo, ndege ambaye hakuwemo katika hadhara yake, na alipokuja akaja na taarifa ile aliyoita ni nabai yaqini. Mpaka hapo tumeelewana katika aya mbili hizi. Nataka zituwekee bezi muhimu sana katika kuelewa concept hii ambayo tutaifundisha ya mchango wa propaganda katika harakati dhidi ya Imam Hussein alayhi salam. Sasa propaganda tumesema ni neno linalotumika kwa Kiswahili na kila mmoja anafahamu. Tukiwaambia muelezee hapa, kila mmoja ataeleza japo kwa maneno tofauti, lakini kila mmoja ashai kulitumia. Sema bwana anaeneza propaganda, mara nyingi maana yake ni kwamba anatoa taarifa fulani za kuchafua kwa malengo fulani. Na ukisema hizo ni propaganda tu, maana yake ni maneno tu hayana msingi, hayana vielelezo, hayana uthibitisho. Kwa lugha ya Qur'ani, kwa aya hizi tulizozisoma, tunaweza kusema kwamba maneno ya hondo hondo hayakuwa maneno yasiyokuwa na uhakika, haikuwa propaganda dhidi ya nchi na mtawala. Ndio lugha sasa hivi, sio? Hakusingizia taifa linaloitwa Saba maneno aliyoyasema, kwa sababu Suleimani alihakikisha. Na Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Uwezekano wa kwamba habari inaweza ikawa si sahihi upo, lakini unatakiwa uhakikishe. Tunapata mafunzo haya katika wahi wa hizi aya tulizozisoma. Sasa ukirejea katika vitabu mbalimbali zikiwemo kamusi ya Kiswahili ya mwaka 81 ambayo miongoni mwa wahariri wake ni mwalimu wetu almarhumu Sheikh Abdullahi Nasir. Hii ni ya taasisi ya Kiswahili ya Tanzania. Inasema propaganda maana yake ni habari zisizokuwa na ukweli. Habari ambazo hazina ukweli zinaitwa propaganda, au ni habari za uongo. Yani habari zikiwa za uongo zinaitwa ni propaganda, habari zikiwa si za kweli zinaitwa ni propaganda, kwa mujibu wa kamusi hii ya taasisi ya Kiswahili. Lakini ni maneno mafupi sana wametumia, wamesema ni habari za uongo. Lakini ukienda kwa wengi wengine utaona kwamba sio kila habari ya uongo ni propaganda. Sina malengo ya kusahihisha kamusi, lakini ukweli kabisa sio kila habari ambazo si za kweli ni propaganda. Na wataalamu wameeleza kwa kirefu zaidi, ili iwe ni propaganda ziwe ni habari gani. Mimi nikikupa taarifa ya uongo kuhusu mtu fulani na jambo hilo likaishia baina ya mimi na wewe na yule mtu wa tatu, haziitwi propaganda, japo ni za uongo. Nadhani tumeelewana hilo. Kwa hivyo ukitizama wataalamu wengine mbalimbali wamefafanua zaidi. Bwana mmoja anaitwa Vladimir katika maandiko yake kwa Kiingereza, lakini nitaeleza kwa Kiswahili, amesema ni kuenea kwa taarifa, kuenea kwa taarifa kwa malengo, tusikilizane, kwa malengo ya kushawishi umma. Hata neno umma ni muhimu sana. Habari zinaenezwa, zimeenea Na lengo la kuenezwa ni kushawishi umma. Lakini tunaushawishi nini? Uwe na maoni kwa mujibu wa yule mweneza habari. Kwa hivyo maana yake ni kueneza habari kwa malengo ya kushawishi umma uone vile anavyoona mwenezaji. Mimi ninaeneza, nataka umma uone vile ninavyotaka. Maoni yao au maono yao yafanani na vile ninavyodhamiria. Kwa hivyo lazima umma uwe umehusishwa, sio mtu mmoja, wawili, watatu. Lile ni suala la kiumma, la kijamii, taifa zima, kimataifa, au jamii ya watu fulani. Kwa hivyo kushawishi umma uone unavyotaka wewe. Sasa ninavyotaka mimi ni sahihi au si sahihi? Ni jambo la kweli au si la kweli? Wataalamu wamefafanua kwamba propaganda inaweza kuhusisha jambo la kweli au la uongo. Lakini mara nyingi propaganda zinatumika katika uongo, sio katika ukweli, kiasi kwamba propaganda sasa ni neno linalobeba maana hasi, sio chanya, maana hasi, yani maana mbaya. Ukishasema propaganda, mtu hadhanii maana nzuri, anadhania uongo. Ndio wengine wametumia neno misleading, kupotosha. Kwa hivyo ilivyo ni kwamba propaganda ni zile jitihada anazozifanya mtu au watu. Nasema watu kwa sababu inaweza ikawa ni dola, inaweza ikawa ni chama, inaweza ikawa ni dhehebu. Kwa hiyo ni mtu au kundi la watu linapoeneza habari kwa lengo la kushawishi umma uwe na maoni vile wanavyotaka wao, jambo hilo huitwa kuwa ni propaganda. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana. Kuna kueneza, kuna habari au taarifa, kuna public opinion, maoni ya umma, kuna kushawishi. Haya maneno yote ni muhimu. Maneno yote haya ni muhimu sana. Muhimu tuyaone, tuyatizame, na yatatusaidia sana kufahamu masaib ya Ahlul Bait na mchango wa propaganda katika masaib ya Ahlul Bait. Baadhi ya taarifu za Kiarabu na wataalamu wa Kiarabu wanasema lazima pawepo na umma umekusudiwa, umma wote ule, ndipo itakapoitwa kuwa ni propaganda. Nadhani sote tumeelewa japo juu juu kiasi hicho, na tutaelezea zaidi kwa kadri tunavyokwenda mbeleni inshallah. Lakini kwa nini tumeamua kuzungumza kuhusu propaganda hasa katika majalis ya Imam Hussein? Hapa tutakuwa na nukati nyingi ambazo tutazijadili kwa nini tuzungumze kuhusu propaganda. Lakini nukta ya kwanza ambayo leo insha Allah tutaizungumza ni kwa sababu hili neno lenyewe propaganda, matumizi yake ya kwanza kabisa yalikuwa katika medani ya kidini. Narudia kwamba neno propaganda lilianza kutumika na wanadini kabla ya kutumika na wanasiasa, kabla ya kutumika na watu wa uchumi, kabla ya kutumika na watu wengine wote. Kwa sababu leo hii ukilizungumza sana linaelekea kuwa linatumika zaidi na wanasiasa. Lakini matumizi yake ya kwanza kabisa ni mwaka 1622, ambao ni karne ya 17, mwanzoni mwa karne ya 17, mwaka 1622. Na jambo muhimu ambalo nataka tulielewe hapa, hakuna maana kwamba lilipoanza kutumika ndipo propaganda zilianza. Hapana. Si kama tunaelewana.
Yaani haina maana kwamba hili neno propaganda lilipoanza kutumika ndipo propaganda zilianza. Hapana. Propaganda zipo tangu wanadamu walipoanza kuishi maisha ya kijamii. Kwa vijana wetu wengi wanafunzi, na kuna walimu na mashehe hapa, ukirudi huko nyuma hata kabla ya Nabii Isa kuzaliwa, utagundua kwamba Sokrates ambaye ni mwanafalsafa mkubwa, ambaye baina kausaini baadhi ya ulama wanasema kana nabiyan min al-anbiya, wallahu alam, kwamba alikuwa ni nabii. Lakini sina shaka kwamba sababu ya wao kusema baadhi ni kwa sababu ya akhlaqi zake, tabia zake. Sasa alikuwa nabii, hakuwa nabii, si muhimu. Muhimu ni kwamba alikuwa ni mtu mwema, historia imeandika. Lakini aliuawa. Hakuuawa ila baada ya kuchafuliwa jina lake. Lilipochafuliwa mpaka likawa na matope ya kutosha, ndipo alipofaa kuuawa. Kwa maana ya kwamba sasa hata akiuawa, kile kinachoitwa public opinion, maoni ya umma hayatoathiri. Sijui kama tuko pamoja. Yale maoni ya umma hayatoleta athari, hayatoleta mapinduzi, hayatoleta mwamko dhidi ya viongozi wa dola. Nachotaka kusema ni kwamba propaganda zina historia tangu maisha ya wanadamu yalipoanza, maisha ya kijamii. Kwa hivyo mwaka 1622 ilikuwa ni wakati tu wa matumizi ya neno hili, kuwekwa kwa neno hili, na lilitumika na wenzetu wa Kristo wa madhhabu ya Katoliki. Kwa wanaojua historia ni kwamba Ukatoliki ulitawala Ulaya na ulianza karne ya 15, na kusudia baada ya kuangusha Waislamu, na kabla ya karne ya 15 mwaka 300 na ulianza kutawala Ulaya kwa makubaliano baina ya utawala na kanisa. Waislamu walipoingia mwaka 700 na wakawa hawana nguvu, lakini karne ya 15 mwaka 1500 mpaka kuendelea walikuwa wakitawala wao. Lakini zile harakati za kutangaza dini ndizo ambazo zilitumika neno propaganda, kwa maana ya kueneza imani, kupropagate. Kwa walipokuwa wakieneza imani yao walitumia neno ile, kazi ile, kama vile tunavyosema sisi leo hii tunatumia neno tablighi, ni neno la Kiislamu, sio? Wao walitumia neno nini? Propaganda. Kwa hiyo walieneza imani yao na neno walolitumia ni kupropagate, kwamba walikuwa wakieneza zile itikadi zao kwamba Yesu ni nani, utatu na kuendelea. Lakini sisi katika dini ambao tunafanya kazi hiyo ya kueneza imani vile vile, inawezekana kabisa propaganda zikatawala sehemu kubwa ile kazi yetu. Na ndio maana nimegusia haya kutaka kuonesha kwamba kwa maana hiyo ya asili ya neno propaganda, sio lazima iwe yale yanayoenezwa ni ya uongo, yanaweza kuwa ni ya kweli vile vile. Lakini aghalabu katika propaganda kinachoenezwa ni mambo ya uongo. Aghalabu kuna upotoshaji, lakini si lazima ili iwe ni propaganda pawepo na upotoshaji. Sasa sisi katika Uislamu na katika historia yetu, lau tukiitizama, tunaona mambo mengi sana ya propaganda ambayo yamefanyika katika dini. Sababu ya sisi kufanya majlisi za Imam Hussein ni kwa ajili, naweza kusema kwa mukhtasari, sababu kubwa ni kujaribu kusahihisha propaganda zilizoenezwa katika historia dhidi ya Ahlul Bait.
Huu ni ukweli, haufichiki. Na hizo propaganda dhidi ya Ahlul Bait si kwamba zilienezwa tu, zinaishi mpaka leo hii dhidi ya majalis kama haya. Na yoyote utakayemuuliza, ukitaka kujua namna zinafanya kazi, toka hapa nje, alafu mueleze yoyote yule ambaye hana mapenzi na wafuasi wa Ahlul Bait juu ya hizi majalisi, sikiliza maelezo yake, utaona namna ambavyo propaganda zinafanya kazi dhidi ya Ahlul Bait. Kwa hivyo majalisi zetu hizi ni kujaribu kusahihisha mafahimu. Hayakuanza leo, yalifanyika akiwemo Imam Hussein, kwa sababu propaganda aghalabu zinalenga kuchafua mtu au watu, yani kikundi cha watu. Na huko mbeleni tutakwenda kuona kwamba Imam Hussein alipopewa taarifa kutoka Kufa, injaakum fasiqun binabain, alipopewa taarifa kutoka Kufa kwamba watu kule wamesimama wanakuambia aqdimu ilaina, aqdim ilaina wa aqdimu ilaina, njoni, njoo wewe mtoto wa Bwana Mtume, kwa sababu ukija hapa una majeshi madhubuti yanakusubiri wewe, yamejiandaa. Imam Hussein hakupokea tu zile taarifa kama tutakavyoona huko mbeleni. Sote tunafahamu kwamba alichukua hatua ya kutuma mwakilishi wake, sio? Akamtuma, sio kwenda tu, akahakikishe habari hizo ni za kweli. Na sio tu kwamba alituma mtu, lakini wale wote waliokuwa wakitoka Kufa kuja, Imamu alikuwa akiwauliza hata katika safari yake, vipi watu wa huko wakoje? Watu wa Kufa hali yao vipi? Unawaonaje? Na alikuwa akipata taarifa nzuri mpaka akafikia mahala ikawa anapata taarifa mbaya sasa, kwamba bwana hawa mioyo yao iko na wewe, lakini suyufuhum alaika, mapanga yao yako dhidi yako, lakini ndani ya mioyo yao wako na wewe. Haya nayadokeza tu kwa maana ya kwamba ndiyo tunayoyaendea, sio? Lakini utaona jitihada za Imam Hussein hata aliposimama mbele ya jeshi la Yazidi la Umar ibn Saad, alikuwa na kazi kubwa ya kujaribu kusahihisha propaganda, kwa sababu alikuwa akiwauliza, kilemba nilichokivaa hiki ni cha nani? Upanga huu ni wa nani? Joho hili ni la nani? Alikuwa na maana, alikuwa anataka kuonyesha ule uhusiano wake na Mtume ili avunje zile propaganda. Propaganda hizo leo hizi zimehamia kwa wafuasi wa Ahlul Bait. Kila mmoja ana majeraha, ana makovu ya matusi mbalimbali amewahi kuyapata. Na kwa bahati mbaya leo hii hata watoto wetu wadogo wadogo wanaosoma shule, tena shule za msingi, wanaonja sehemu ya propaganda dhidi ya Ahlul Bait. Hivi karibuni kijana wangu mdogo tu wa darasa la 4, namuuliza, shuleni mnaswali? Ndiyo, tunaswali. Namwambia, ukienda kule unaswali ki Ahlul Bait kishia? Anasema, bwana, wananitukana. Wanakutukana, wanakuita nini? Wanaita kafiri. Lakini hao wanaomuita kafiri ni watoto wa rika lake. Unaweza kujiuliza kwamba watoto wa darasa la 4, la 3, la 7 primary tayari wana mtazamo, tayari wamevalishwa miwani. Ndio maana nataka kusema kwamba majalisi hizi kazi kubwa ni hiyo. Tunaishi katika ulimwengu wa propaganda, zimetuathiri Na ndiyo maana kina Bibi Zainab na wengine kazi kubwa ya kuasis majalis, Imam Zainul Abidin, kazi kubwa ya kuasis majalis ilikuwa ni kuondosha propaganda tu, wala hakuna zaidi ya hilo. Kuna zaidi ya hilo jamaa? Hakuna zaidi ya hilo. Imam Zainul Abidin hakuachia fursa yoyote ile, jukwaa lolote lile, forum yoyote ile. Hata alipoona mtu anachinja, alitaka kuhusisha kichinjo kile na mauaji ya Imam Hussein baba yake. Muuliza, huyu mnyama unayemchinja umempatia maji? Anasema hapana, au anasema ndio. Na alipokuwa akisema ndio nimempatia maji, ilikuwa ndo wakati wa kutoa meseji yake. Basi tambua kwamba baba yangu Hussein amechinjwa bila kupewa maji. Haya inahusu nini sasa? Inahusu nini? Ndio watu wengine wasiojua wanasema nyie kila siku mtamlilia tu, kila siku ni Hussein, Hussein, Hussein. Suala sio kumlilia tu, suala ni wewe ambaye hutokwi na machozi, kwa sababu ungeyajua ungelia pia na wewe. Sasa tunataka uyajue. Suala ni zile propaganda zilizokufinyanga wewe zikakufanya uyaone ya kawaida. Kwa tunaishi katika mazingira hayo hivi sasa hivi. Ndio maana tunasema ukiona watu wa qasaid na mashairi wakizungumza kwa wahi wa Zainab, wakijaribu kuyatoa maneno ambayo hayakutoka katika vinywa vya Zainab, Zainul Abidin na wengine, wakijaribu kusema kwa niaba ya Ahlul Bait, Shiatuna, nyie wafuasi wetu, in sharibtum maa adhbin fadhkuruni, mkinywa maji tamu basi kumbukeni. Au sami'tum, au mkisikia sami'tum biqatilin au sharidin fandibuni, mkisikia mtu yoyote kauawa mahala au kafukuzwa katika mji mahala, nikumbukeni ili mfahamu yale yaliyotokea, ombolezeni. Hakuwa na maana nyingine zaidi ya kukumbusha tukio ambalo linabeba masiri ya mustakbali wa umma, kwa maana mjue tukio ambalo limebeba mustakbali wa umma wa Kiislamu, kwa sababu likiwapotea hili hamtojua ni wapi tuliteleza tukabeba mambo feki. Kwa lugha ya vijana, hakuwa wanapigania wajulikani tu, walikuwa wanataka kufuta propaganda zilizoibuliwa dhidi yao. Na hili ndio jukumu la kila mmoja katika sisi hapa. Usipopanda mimbar unakutana na watu, unafikishaje ile risala? Kuna wenzetu wengine wasiokuwa Ithna Asharia, lakini wanasibishwa na Ushia, ambao Muharram katika siku zote hizi za masaib wanafunga biashara zao zote kwa ujumla. Unajiuliza kwa nini? Kwa nini basi hata biashara basi? Nazungumza na mmoja juzi moja, ananiambia njoo chukua mzigo wako kwa sababu sisi tutafunga siku zote hizi. Unajiuliza kwa nini? Kuna nini hasa cha kukufanya ufunge wewe siku zote biashara yako? Ulikuwa unaweza kwenda kwenye majlisi ukaja ukafungua ukaendelea. Lakini hii risala iwafikie watu. Mtu akija akasoma katika duka lako kwamba tumefunga kwa sababu tuko tunaomboleza jambo fulani, nayo ni tadhhiya ya kufikisha taarifa juu ya tukio hili. Kwani sisi wengine hapa tumejuaje Ahlul Bait zaidi ya majalis hizi? Sasa tizamini katika historia ya Waislamu, na dakika chache, Nimepewa dakika 40, kwa hiyo nibakiza dakika chache. Katika historia ya Uislamu na wale walioandika historia kina Al-Yaqubi, kina At-Tabari, kina Al-Kamil, Ibn al-Athir na wengine, Waislamu wanatakiwa waulize viongozi wao, ulamaa wao, na wale wanaoweza kufanya bahthi wafanye, waangalie kina Al-Yaqubi na wengine walioandika mwanzoni kabisa historia ya Waislamu. Waliandika kwa sababu walikuwa na maarifa na ilmu kubwa, kwa hivyo waliamua kuandika ukweli, au walielekezwa na kiongozi kwamba andika. Na walipoelekezwa na kiongozi andika, walipoandika walimwandikia kiongozi au waliandikia umma? Si kama tunaelewana? Yaani nataka ile dhana ya propaganda tuielewe vizuri, kwamba walipoandika historia kwa kuelezwa kwamba andika, walipoiandika waliandikia umma au walimwandikia kiongozi? Na walipomwandikia kiongozi waliandika mambo ya kumuudhi? Hawakuandika mambo ya kumuudhi kiongozi. Leo hii ukisoma msahafu mkubwa namba 1 ambao tutautolea mifano katika mfululizo wa lecture zetu katika siasa, ni kitabu cha mtu aliyoishi miaka karibu 600 iliyopita, Niccolo Machiavelli. Kitabu kinaitwa The Prince kwa lugha ya Kiarabu, nacho kopi yake tunaweza kumpa anayetaka katika mashekhe, soft copy, Al-Amir, na utaona vituko vilivyokuwa pale. Lakini alimwandikia nani? Alimwandikia kiongozi mtawala, akimwelekeza kwamba ili utawale vizuri watu fanya haya. Leo hii kimekuwa ndiyo marji, ndiyo msahafu mkubwa wa siasa ya dunia. Mussolini anakwenda kupata PhD yake kupitia kitabu hicho, na kila mmoja anamjua Mussolini ni nani. Ndio mkono wa kuume wa Hitler katika vita kuu ya pili. Hitler analala nacho pembeni kitandani kwa sababu ni msahafu wa kumuongoza. Amekufa miaka kama 6 ndio kinakuja kuwa mashuhuri, lakini hakuandikia umma. Alimwandikia nani? Kiongozi. Na alimwandikia mambo ambayo anatakiwa ayafanye ili awaweze watu. Ndio katizamini Al-Yaqubi alimwandikia nani? Ndio ukajue Banu al-Abbasi walifanya nini, Banu Umayya walifanya nini, huu Uislamu mpaka unafikia hapa ulifika vipi? Huu ni utangulizi katika darasa yetu ya leo kuhusu madrasa hii ya Karbala, kuhusu al-Imam al-Hussein. Lakini kwa kuwa sikutarajia kwamba nitazungumza machache hivi leo, na waachieni assignment kidogo, homework, kwamba kwa nini iwe Al-Ma'mun al-Abbasi atamuita Imam Ridha na atamtaka awe ni kama mrithi wake wa utawala katika kipindi kile, alafu huyo Ma'mun anampa Imam Ridha nafasi ya ndugu yake Amin, anampa Imam Ridha. Na Imam Ridha alichukulia vipi? Na anamuua ndugu yake huyu Maamuni, na slogani yao inakuwa ni ila ridha min ali Muhammadin. Na Maamuni huyu ndio hiyo homework, kaitizameni kwamba kuna nini hapo. Anafikia mahala ana uhalalishia umma muta, kwamba muta ni halali na Fadak tutairejesha. Alikuwa akiamini kwamba ni halali muta, na kwa nini afanye vile? Amuite Imam Ridha ampe nafasi. Alikuwa na nini na ndugu yake huyu Amin ambaye alimuua kwa sababu ya utawala, na alitaka nini kwa Imam Ridha? Na sisi tujifunze nini kwa yeye kuhalalisha muta, ambaye ni khalifa katika Abbasid Empire, Ad-Dawlatu Al-Abbasiyya. Haya yote ni kutaka tuweze kuelewa nafasi ile ya propaganda katika kulichafua jambo la Ahlul Bait, na kwamba majalisi hizi lengo lake ni kujaribu kusahihisha mambo ambayo bado yanaendelezwa, na ajabu zaidi yanaendelezwa katika mimbari ya Bwana Mtume, mimbari ya Ahlul Bait, na wale wanaoyasimamia wanatangazwa kuwa ndio maadui namba moja wa Ahlul Bait. Hamjawahi kusikia kwamba hawa mabwana wanahuzunika kwa sababu wao ndio wamemuua Hussein, sasa wanalia? Hamjawahi kusikia? Na ukiuliza basi kama ni mtu wa barabarani hana majibu, lakini ukimuuliza sasa shekhe anakuambia ndio watu wa Kufa, si ndio watu wa Imamu Ali, si ndio alikuwa Kufa yeye, si ndio wafuasi wa Ahlul Bait, si ndio Shia hao, si ndio waliomuua, si ndio walimuita kisha wakamuua, si ndio mashia wenyewe? Unaiona lugha namna hiyo ambayo ikizungumzwa huwa inakokota watu wakaona ndio kweli Imamu Ali aliishi Kufa na wafuasi wake ndio watu wa Kufa, alafu wao ndio waliomwandikia barua Imam Huseini, alafu wao ndio walokuja wakakutana naye Karbala wakamuua. Sasa hawa mashia wanasikitika. Tuko pamoja? Kwa hivyo leo tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah.